Waiteni, waiteni majirani, waambieni kwa mitaa ya Twiga na Jangwani tayari kumeshaanza kupendezeshwa, kama vile ambavyo watu huwa wanazipendezesha nyumba zao wakiweka miti ya Christmas, kama vile ambavyo watu wanaipendezesha nyumba zao wakiwa wanakaribia kwenda kusherekea mwaka mpya. Hivyo ndivyo ambavyo Young Africans wanawaita majirani na kuambia njooni muone namna ambavyo nyumba yetu ya watoto ya Jangwani inavyozidi kuendelea kupendeza. Umefurahi au umehuzunika? Naitwa Florence Renatus, niko na mwenzangu Alois Sagara. Tuko hapa kwa ajili ya exclusive story, moja ya taarifa ambayo ilikuwa ni nzuri mno na inasubiriwa sana na mashabiki wengi wa kikosi cha Young Africans, hasa kuelekea duru la pili kulimaliza, kwa sababu tayari mabingwa hao watetezi walishalianza duru la pili, kwa maana mzunguko wa pili wa ligi kuu ya Tanzania bara. Pale mitaa ya Twiga na Jangwani siku ya jana ndo walianza mazoezi yao rasmi. Taarifa ya Ibrahim Hamad Bacca nadhani unayo. Taarifa ya Edmund John nayo pia unayo. Taarifa ya Shadrack Sakaboka nayo pia unayo. Taarifa ya unayo bwana, nakukumbusha kuhusiana na Tanais, ni mabingwa wa kutengeneza portable bora na za kisasa kabisa. Hawa bwana wanakukumbusha ya kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao ni mzuri, lakini pia umekuwa ni na stress sana. Ndio maana wao wakasema ya kuwa lazima tuje na mchezo mwingine mzuri ambao watu watakuwa wanaucheza, lakini pia wana refresh vizuri akili zao, kwa maana ya pool table. Na pool table Tanais wao wakaja na pool table bora, yani zile bora ambazo kwanza zinadumu kwa muda mrefu, lakini zikiwa zimetengenezwa na material ambayo ni bora tena bora sana. Kwa hiyo ninakukumbusha kuwa kama unahitaji pool table bora na za kisasa, hebu cheki Tanais bwana, upate kile kilicho bora. Sisi watoto wa kiume huwa tuna tabia ya kununua vitu ambavyo vinadumu muda mrefu, kitu ambacho nakiona siku hizi hata kwa watoto wa kike. Karibu ndani ya Data Sports, Alois Sagala.
Yes.
Waiteni, waiteni majirani, waambieni kwenye nyumba yetu tayari kumeshaanza kupendeza.
Kupendeza. Kama chakula basi kishakuwa tayari kwa ajili ya kuliwa, sasa kinawekwa kwenye sinia au sahani, walaji wako tayari sasa.
Watu wamekuwa excited sana. Ni moja ya taarifa ambayo kwangu mimi imenivutia sana, imeni impress na imeni impress kwa sababu tulikuwa tunakosa kile kilicho bora mbele ya kwenye kikosi cha Young Africans. Na mimi huwa sipendi visingizio.
Ndio.
Yaani mimi huwa napenda ukamilike kila kitu.
Unapigwa umekamilika.
Huu umekamilika kila kitu ili useme bwana alikosekana fulani pale angekuwepo bwana, mambo yangeenda vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo napenda yani mtu akamilike ili tukija tukakukosoa basi unasema kweli hapa niko sahihi hapa, ila hapa bwana mimi pakujitetea.
Yeah. Kama dabi iliyopita timu zote zilikuwa hazina visingizio. Japo kwa upande wa pili wanaweza kusema bwana hatukuwa na goalkeeper nambari 1 Musa Pinpin Kamara, hakuwepo Yakubu Suleimani, hakuwepo Abdulrazak Hamza, hakuwepo Wilson Nangu, lakini hawakuwa na impact, maana hata kukosekana kwao hakukuonyesha kama kuna pengo kubwa kiasi hiko.
Kabisa. Ila hawakuwa na impact sana. Very true. Very true. Bwana, taarifa ikufikie mara baada ya kikosi cha Young Africans siku ya jana tarehe 30 ya mwezi huu Machi kuanza mazoezi yake rasmi baada ya mapumziko ya muda mfupi baada ya kutamatika kwa mchezo wao ule wa ligi kuu ya Tanzania bara kati yao dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo ambao uliisha kwa sare 1-1 ambayo pia ilimpelekea golikipa wa kikosi hicho Djigui Diarra kukumbana na adhabu mbili, faini ya milioni 4, lakini pia na kufungiwa takriban michezo mitatu. Sasa taarifa njema ni kwamba Ibrahim Hamad Bacca tayari amerejea, Edmund John, Shadrack Isakaboka, lakini taarifa nzuri zaidi ni kuwa Laurindo Dison Marie almaarufu kama Dep, mchezaji ambaye amesajiliwa na kocha Young Africans mwezi dirisha dogo la usajili, tena aliyependekeza usajili huu sio mwingine ni kocha mkuu wa kikosi hicho, kocha Pedro Gonçalves, mtaalamu wa possession based football. Kuna siku nitawaelezea watu sababu nilifanya naye mazungumzo vizuri namna ambavyo alinielezea kuhusiana na aina ya football ambayo yeye anaifundisha kwenye kikosi cha Young Africans. Depu amerejea mazoezini na tayari ameanza mazoezi siku ya leo na kikosi cha Young Africans, ikiwa ni siku ya pili ya maandalizi yao kuelekea kuwakabili Tanzania Prisons na michezo mingine ambayo iko mbele yao ya ligi kuu ya Tanzania bara pamoja na CRDB Federation Cup, bila kusahau kuna kombe la Mapinduzi liko mbele hapa, nadhani ni mwezi wa
Mapinduzi, yes, visiwani Zanzibar.
ni Mapinduzi Muungano Cup.
Lakini pia kombe la shirikisho la CRDB watacheza dhidi ya TM Stars.
Yeah. Laurindo Dison Malia alikuwa anaumwa hamstring injury, Waingereza hao. Kwa sisi watoto wa Kiswahili tunasema anaumwa nyama za nyama za paja.
Ndio. Misuli ya paja.
Moja ya jambo ambalo lilimpelekea nje akawa kwa takribani wiki mbili, lakini pia ni ugonjwa, ni injury ambayo hata Depu na I mean huyu mshambuliaji mwenzie Prince Dube naye pia iliweza kumkuta.
Ndio. Prince Dube.
Sasa amerejea Depu na Dube.
Ndio.
Taarifa ya mwisho ilikuwa ni yeye atakuwa gym session. Baada ya gym session ndo ataanza mazoezi rasmi, lakini leo ni siku ya pili hatujaona taarifa yake kuwa tayari naye pia amerudi mzigoni.
Yes.
Depu contribution ya magoli 7.
Yes.
Ina maana kubwa kwa Young Africans.
Yes, na ukitazamia michezo ambayo ameitumikia Young Africans kuanzia amejiunga nayo kwenye dirisha hili dogo, umetaja amehusika kwenye jumla ya mabao 7. Na ukikompea idadi ya michezo aliyocheza na mabao aliyoweza kuhusika nayo, unaweza kuwa surprised kidogo. Hakuna gap kubwa sana ambalo lipo kati ya mchango wake aliokuja kuongeza ndani ya timu moja kwa moja pamoja na idadi ya michezo ambayo amecheza. Akafunga mabao 6, pia akatengeneza bao moja kwa maana ya kutoa assist ndani ya klabu ya Yanga. Yule alikuja kuboost eneo la ushambuliaji la klabu ya Yanga, ukitegemea kwamba Yanga ilikuwa inatengeneza nafasi nyingi, ina wachezaji ambao wana ubora huo wa kutengeneza nafasi, ila changamoto ilikuwa inakuja kwenye kutumiwa hizo nafasi ambazo zinatengenezwa. Sasa hapo ndipo ambapo kocha Pedro Gonçalves aliweka mezani jina la Laurindo Dilson Maria Aurelio au Depu kama tunavyopenda kumuita, japo alikama anamtamka Depu pu, yani ile yes. Kwa hiyo akaona kuna nafasi yake kuja kuongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji ya klabu ya Yanga, kwa sababu aliyekuwepo Prince Dube alikuwa anapitia kipindi tunasema ni rise and fall au ups and down nyingi.
Kabisa.
Alikuwa yes, alikuwa sio mchezaji ambaye ana consistency ya kufanya vizuri kwenye michezo mfululizo.
Tunasema in and out.
Sasa akaona ili kubongeza makali zaidi kwenye eneo la ushambuliaji, acha nimuongeze Depu. Depu ambaye ninamfahamu, nimefanya naye kazi nikiwa timu ya taifa ya Angola, kwa akamleta ndani ya Yanga. Kuingia kwake moja kwa moja ikaja kuwa na impact. Sasa amekuja ndani ya Yanga, ameungana na Dube. Kuna nyakati ambazo mwalimu anawatumia wote wawili, sio wote wanafanana kwa sifa. Depu mzuri sana kwenye kukaa kwenye nafasi sahihi kwa maana ya positioning yake, very superb, matumizi ya nafasi, mzuri mipira ya juu, mzuri pia chini, yani complete striker kwenye mpira wa kisasa ni complete striker. Kwa hiyo ukitengeneza nafasi akipata huduma stahiki, ni lazima utaona anakunufaisha, atazibadilisha hizo nafasi ulizotengeneza na kuwa mabao, kitu ambacho kuna nyakati Prince Dube alikuwa ana struggle, ndio nafasi anapata, sometimes anabaki na goalkeeper, lakini choice au final decision yake inakuwa mbovu. Anapiga eza kishuti ambacho hakina nguvu, au anapiga anapaisha, au anapiga nje, au unaona hapa Dube hakupaswa kupiga, alipaswa kumwangalia ni mchezaji yupi tena ambaye yupo kwenye eneo zuri zaidi, nicheze naye, nimpe mpira aweze kufanyaje kuscore. Ilikuwa inampa tabu. Sasa kuongezeka kwa Depu ikaja kuboost zaidi kwenye eneo la ushambuliaji, na ukiwatazama hata saizi wakiwa wanacheza wote wawili wanacheza vizuri sana. Kuna mmoja ambaye anafanya matukio mengi zaidi akiwa ndani ya 18 kwa maana ya Depu, lakini kuna Prince Dube ambaye yeye anafanya kuisumbua na kuivuruga safu ya timu pinzani. Utamwona Dube anacheza kushoto, anacheza kulia, anacheza mbele ya lango. Kwa hiyo inaleta ladha fulani hivi ambayo ni nzuri zaidi na kombo ambayo inakuwa ni asilimia 100 ina work out kwa asilimia
Ni kama vile ulikuwa kwenye akili ya kocha Pedro. Jana nilimuuliza swali nakumbuka kwenye media day ya Young Africans pale, nikamuuliza kuhusiana na nini ambacho huwa anakitazama kabla ya kuwatumia wachezaji wote hao wawili.
Yes.
Na expectations za watu zilikuwa ni kwamba kwa namna ambavyo Depu alicheza vizuri, watu wakawa wanajua Dube, I mean Depu atakuwa anaanza mara nyingi kuliko Dube, lakini amekuwa akiwatumia wote wawili kwenye baadhi ya game.
Dube, yeah.
Akaniambia ukimuona mmoja ameanza, wameanza wote wawili, jua mmoja ni mfungaji, mwingine ni mtengenezaji wa magoli.
Yes, creator.
Akaniambia kwa hiyo ndio maana anakuwa anawatumia. Lakini ukimuona amecheza mmoja, basi ujue ana majukumu yote ya kufunga, lakini pia kutengeneza magoli.
Tengeneza nafasi.
Lakini injury ambayo aliipata Depu pamoja na Dube ni injury ambayo ni hizo nyama za paja.
Yes.
Ukifuatilia mara nyingi zinakuwa zinatokana na mchezaji kuwa na fatigue, yani kucheza mechi nyingi sana.
Uchovu, yes.
Unajua ni zile nyama ambazo zinakuwa nyuma ya paja huko.
Yes.
Sasa huwa zinahitaji coordination nzuri ya maana ya ubongo wako pamoja na mwili ili misuli iweze kufanya kazi vizuri.
Vizuri.
Sasa kinachochoka cha kwanza kwa mwanadamu huwa ni akili, alafu mwili ndio una respond.
Yes. Una respond, yeah.
Maana mtu anakwambia ni nimechoka. Mtu akikwambia nimechoka, unajua akili yake ndio imechoka.
Sio mwili.
Sio mwili. Yaani mwili una ria bwana kweli umechoka.
Nimechoka.
Sasa ambacho kinatokea ni kwamba mchezaji anakuwa hajapata muda mwingi wa kupumzika, yani kufanya mazoezi ya kuirelax misuli baada ya kuitumia kwenye harakati nyingi ndani ya dakika chache, tunasema dakika 90.
Ndio. Au kutumika mfululizo mara kwa mara.
Kutumika mfululizo. Sasa kinachotokea kama akiwa amecheza game nyingi sana, yani game za kufuatana hizi nipe nikupe nipe nikupe, kinachotokea misuli inakuwa haijapata muda mwingi wa kurelax.
Yes.
Kwa hiyo hata akiwa uwanjani kwenye reaction ndogo tu kwamba amekimbilia mpira haraka, anajikuta ule inashtuka, sababu misuli inakuwa kama inajivuta.
Relax, yeah. Ishakuwa na ule uchovu kupitiliza.
Kwa yani kama unailazimisha ile. Sasa ukiwa unailazimisha ndicho ambacho kinatokea. Kwa watu ukiangalia game ya TRA dhidi ya Young Africans, ukimwangalia Dube Ukumuona kwenye moment ambayo ungeweza kusema sasa Dube kwa nini kaumia?
Yes.
Lakini tu ile running yake ya kutoka sehemu, na nakumbuka ilikuwa ni wakati ambao Dube alijaribu ku change location. Yani alikimbia afu mpira ukahamishwa akatani ile tayari ikawa ni Akawa ameshashtua nyama, baadaye ametoka nje.
Kutan Kastua nyama. Hata hizi la Patrick Mwenda pia limtokea hiyo na akakaa chini kabisa.
So
Yes, yeah.
Kwa hiyo inawezekana kocha Young Africans ili lisiweze kuja kumtokea tena, inahitajika kwa yeye kujua namna ambavyo anaweza akawafanyia rotation wachezaji wote, kwa sababu games zinazofuata hapa ni back to back, tarehe 4, tarehe 8 game, baada 12 game, baada ya hapo si nimeona 16 kitu kama hicho game tena.
Ndio. 12 nadhani TMA pia.
Huu mwezi wana game 5, si ndio? Kwa hiyo kama inawezekana kwa kocha Young Africans, nadhani nitakuwa nawaza vyema, kuna umuhimu wa yeye kuangalia namna ya kufanya rotation ili majeraha kama haya yasiwe yanatokea kwenye timu, kwa sababu ukishamchezesha back to back atarudi tena kwenye incident kama hiyo.
Yes, yeah. Yasiwe yanawakumba wachezaji wake. Yes. Na kitu kizuri zaidi jana Florence, bahati nzuri zaidi tulikwenda kushuhudia mazoezi ya kwanza baada ya kurejea kutoka kwenye FIFA Break Series. Tuliwashuhudia Faridi Musa Malik pamoja na Abubakar Salum Chua Boy. Hiyo pia nakuja kuboost kitu, ndio walikuwa wanaonekana ndani ya Yanga lakini walikuwa hawatumiki. Sasa kurejea kwao inaweza kuja pia kuboost kwa sababu ni wachezaji ambao wana quality, wana uzoefu na ligi hii wanaifahamu vizuri.
Walikuwepo jana.
Yes, kwa hiyo inakuja kuboost pia kikosi cha Yanga. Unajua Florence, nyakati kama hizi wakati umekata nusu ya michezo, tunazungumza ili uweze kucheza michezo yote ya ligi lazima ucheze michezo 30. Mpaka sasa Yanga akacheza mechi 16, kasalia na mechi 14. Hizi mechi 14 ndani yake kuna michezo ambayo inatazamiwa kuwa michezo ya kuamua ubingwa. Kwa Yanga anapaswa kuanza kupiga hesabu. Sio kwamba alikuwa apige hesabu, anapaswa kuanza kupiga hesabu kwa umakini zaidi, kwa sababu kuna baadhi ya opponent ambao amecheza nao kwenye duru la kwanza na ikaonekana kupitia mazingira magumu akalazimishwa sare au suluhu kwenye michezo yao.
Yeah, sure.
Kwa hiyo wanapaswa kuwa makini sana. Sasa ili uweze kupiga hesabu zako vizuri, kwanza lazima uwatunze na kuwalinda wachezaji ambao uko nao, ambao una uhakika kwamba mimi hii ndio timu yangu ya ushindi. Unajua kuna statement moja maarufu sana kwenye football inasema a winning team never change, kwamba timu yenye inayokupatia ushindi, inayokugarantii ushindi kwenye michezo mingi haiwezi kubadilika siku zote, ni lazima itakuwa timu ile ile ili uweze kuokota alama.
Very true.
Sasa ili Yanga aweze kuokota alama ni lazima ahakikishe kwamba wachezaji wake bora wengi anawatunza, wanakuwa salama sana kikosini. Kuwatunza mojawapo ni hiyo kitu ambayo umezungumza hapo kwamba rotation lazima ifanyike. Kuna nyakati ambao utaitazama Yanga ndani usimuone Baka, usimuone Djigui Diarra, usimuone Pacome Zouzoua, wale ni wachezaji muhimu ndani ya timu, wanapaswa kulindwa. Sasa ili uweze kukamilisha ili duru kwa michezo yote 30 na ukiwa umesalia na michezo 14, maana alama point sio nyingi sana kwenye football, sio alama nyingi sana hizi alama. Ukifanya uzembe kidogo ukashindwa kupiga hesabu zako vizuri, kuna mtu hapa nyuma ambaye anakukimbiza, pengine ni zaidi hata ya huyo mmoja ambaye unamuhisi kwamba huyu ndiye opponent wangu mkubwa. Unashangaa unapitwa, unapitwa, unamaliza hata nafasi ya tatu, nafasi ya nne, inaweza ikatokea. Sasa Pedro Gonçalves kuepukana na hilo, anapaswa kwanza awalinde wachezaji wake muhimu zaidi ndani ya kikosi, ambaye anajua kwamba hawa mimi ndio watu ambao wananigarantii ushindi kwa 100%. Yani nikiwa naye huyu kikosini najua kabisa kupata ushindi hapa ni uhakika. Simaanishi kwamba wengine wanaosalia hawana mchango, lakini hiyo lazima tu ipo ndani ya timu. Kuna timu lazima itengenezwe kuwazunguka watu fulani au mtu fulani. Jambo la pili ni rotation kufanyika ndani ya timu. Kuna wale vijana wako pale ndani ya Yanga hawatumiki mara kwa mara. Kuna baadhi ya michezo ambayo Yanga anakwenda kuicheza, unaona kabisa huyu akicheza hakiwezi kuonekana kwamba kuna kitu kinapungua, kwa sababu ukimchukua huyu na timu anaocheza nayo bado huyu mwingine ana gap kuu, yani yupo kwenye level ya juu zaidi kuliko timu nyingine. Kwa hiyo wana nafasi pia na wanapaswa kupewa nafasi na kuaminiwa kuweza kucheza michezo ya namna hiyo ili kuweza kuwapumzisha wale wachezaji wake muhimu na kuwaondolea hizi riski kama hizo za kupata majeraha.
Sawa. Bwana, mimi ni Florence Renato, niko na Luis Sagala hapa. Kubwa zaidi kwa unaitazama kuhusiana na Young Africans na mchezaji wao Laurindo Dilson Maria almaarufu kama Depo. Umezungumzia issue ya rotation hapo, nikakumbuka kitu kimoja.
Yes.
Nadhani changamoto nyingine ambayo nilihisi naiona kwa Pedro, inawezekana baadhi ya wachezaji ambao yupo nao kikosini anaogopa kuwafanyia rotation kutokana na system yake ya uchezaji. Huenda inakuwa kama unajua, ili ufanye rotation pia lazima ujue system yako ya uchezaji na yule mchezaji unataka kumweka anaenda kuoperate vipi.
Anaenda kuoperate vipi?
Sasa mwingine ukishaangalia ile techniques abilities zake zile, unaona kama vile kuna vitu ambavyo haviendani na namna ambavyo mfumo wako ulivyo. So sometimes inaweza ikawa ni changamoto kwa upande wako na kuchagua kuweza Kumweka pembeni, sababu hata ile ilivyoulizwa ile nakumbuka media ile ilivyomuuliza Ally Kamwe kuhusiana na kocha alivyoulizwa kuhusiana na kutokuwatumia baadhi ya wachezaji kama vile Farid Mussa na Shoboy ambao wamekuwa wakizungumzwa sana, akasema ni issue za kiufundi ndizo ambazo zimepelekea kutokuweza kuwatumia, wala hamna sababu zingine, ila management kwa maana ya viongozi wa Young Africans wakawa wamewaomba kwamba wawatumie wachezaji wote ili at the end of the season kila mchezaji ambaye atakuwa anakatiwa portion yake, kwa maana bwana, sisi tumeamua kukuacha, kila mtu anasema ndio umeniacha kihaki kwa sababu muda wa kucheza nilikuwa nao. Kama ambavyo Fadlu Davids aliposajiliwa wachezaji 12 kwenye kikosi chake, alikuwa anatumia kila mchezaji kadri alivyokuwa anapata muda. Kwa
Sasa hiyo Florence kwenye taasisi wanaita ni KPI, Key Performance Indicator. Sasa hiyo ndio inatumika kukupima tulichokupatia na ulichokitimiza ni kipi.
Kwa hiyo ukiangalia kwa Simba, baadhi ya wachezaji walivyoachwa kwa unasema kabisa mwacheni kwa sababu tumemuona amecheza, tumemuona.
Kapewa muda,
Sasa kuna baadhi ya wachezaji, mfano kama leo ukituambia labda Sure Boy na Farid Mussa wanaondoka Young Africans, tunaweza tukasema no, wachezaji ambao hujawapa muda. Sisi watu tunaamini kwenye talent zao kwa sababu ni wachezaji ambao wameshacheza hapa Tanzania kwa muda na tunawajua vizuri.
Na wakaonyesha kitu kikubwa.
Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanatakiwa kupata muda kwa maana ya kucheza, lakini nahisi changamoto nyingine inawezekana ni system ya uchezaji, inawezekana ni moja ya issue nyingine, kwa maana zile techniques za mchezaji mwalimu akizilinganisha na system yake ya uchezaji, unaona kama ni vitu ambavyo haviendani, na akikumbuka pressure, sababu hata jana naye pia alikiri kuwa yupo kwenye timu ambayo ina pressure ya matokeo, hamna ambaye atakuelewa kwamba umempa nafasi Farid Mussa afu Young Africans imepoteza mechi au ime draw.
Ina mashabiki wengi.
Bana, nakushukuru sana wewe ambaye ulikuwa pamoja na sisi. Mimi naitwa Florence Renatus, nilikuwa na mwenzangu Alois Sagala, msimamizi wa picha hii nzuri ya ngavu kweli kweli, sio mwingine anajiita Paco. Bye bye.